Kuna sababu tano tu zinazotajwa, nimechanganya za Biblia na za sheria, zinazotaja uhalali wa kusitisha kwa nini? Kwa ndoa. Sawa eh? Sababu ngapi? Tano. Nje ya sababu hizo, yani hata hapa ninapozungumza, nje ya sababu hizo ni changamoto. Unakuwa umejichanganya tena, umeshajichanganya tena. Yaani ukishaoa hivi basi mnakuwa kama watu wasio na akili wawili waliokutana hivi. Yaani unachomoa baadhi ya fuse hivi. Yaani usiwe timamu sana kwenye ndoa. Sijui mimi naangalia hivi ndoa yangu na yaani ukishaoa hivi au ukishaolewa, chomoa baadhi ya fuse huko. Usiwe makini sana. Hii mke wako anakuambia sasa haina shida mke wangu, haina shida. Ila moyoni sasa haina shida mke wangu. Nenda tu, utarudi lini? Sasa nitarudi baada ya wiki 3 nyumbani. Nimekumbuka wazazi nikawa wiki 3 nyingi, lakini mke wangu sasa wiki 3 mume wangu sasa, basi haina shida mke wangu. Mtafutie na kazawadi mpe. Vumilia wiki 3 ushajichanganya. Zikiisha basi unaambia mke wangu jitahidi wiki 3 zisizidi. Na yeye mwanamke mwenye akili zikipita wiki 3 atarudi. Si ndio? Akiziongeza tu wewe ushamweka mtu msalabani huku, inakuja balaa. Unakuta anapiga simu au anakuja huko huko, sasa huyu alikuwa na ajenda ya siri, kumbe hana shida yoyote. Na wanaume wasipokuwa na mwenzi kwa kipindi kirefu, afya ya akili inavurugika, anakuwa kama chizi. Samani wale wenye ndoa za mikoani wale. Yaani mwanaume ataangalia hata interaction au vikae tu pale, mama yuko kulia yuko kushoto, alafu unamsurubisha baba, utagundua hata afya ya akili ni mbovu tu. Anaongea ovyo ovyo tu. Wewe utakutania. Haina shida. Yaani unashangaa mzee interaction zake za ovyo ovyo tu. Lakini kuna tiba akiipata dawa dozi ni moja tu. Unakuta mzee, unajua, anakuwa na. Sasa sababu ya kwanza inayotajwa inatajwa katika Mathayo sura hii ya 5:32 na 19:9, uasherati au zinaa. Kama kuna uzoefu unaweza ukapitia unaoweza kugundua watu wenye changamoto za ndoa, afu wanafika wakati unakuta mahusiano yanakuwa ya kutofautisha. Sababu ya kuachana ni uasherati au zinaa. Unapomshuhudia mwenzi wako amekuwa sio mwaminifu katika kiapo cha ndoa, sio kajaza chumvi kwenye mboga au hakusikilizi. Sababu ya pili, ikiwa mimi sijaamini nimemwoa mtu ameamini. Amini, ikiwa mimi sijaamini na mke wangu hajaamini, alafu nimempokea Yesu, mwanamke niliyekuwa naye au mume aliyekuwa na huyo mwanamke akamkataa, wanaweza akaachana na asifungwe. Yaani ukiachwa haufungwi. Ninaposema haufungwi maana yake nini? Kwamba kwa mfano kama baba umekamatwa umechepuka na mama akaleta taarifa kanisani kwamba mume wangu sio mwaminifu, nimemkuta amechepuka, mchungaji, ningeweza kumsamehe lakini moyo wangu hauwezi kubeba hili, ninaona niwe peke yangu. Takushauri bwana, beba nani, samehe 7 mara 7. Sasa 7 mara 7 inawezekana pasi. Sema basi ni sawa. Na wewe ukifanya hivyo ina maana kwamba wewe mwanamke utaweza kuwa umetoa talaka, lakini pia una uhuru wa kuolewa tena. Ninaeleza hicho kinafahamika vizuri? Naomba ileweke vizuri kwa sababu ukikosea tu kwenye vitu vya namna hii vina gharama. Kwa hiyo uasherati na zinaa. Cha pili, ikiwa mwanamke au mwanaume asiyeamini anakukataa kwamba umekuwa msabato, kuanzia leo nyumbani kwangu toka. Ukiondoka ukipata mume huko anayeamini, olewa, haufungwi. Jambo la tatu lenyewe halitajwi na Biblia lakini liko kisheria, ni impotence, yani kutokuwa na uwezo wa kuhudumia ndoa, utoashi kwa kina baba. Sisi kina mama, mama anaweza akawa toashi na anaolewa, maisha ya familia yanaendelea, siri iko moyoni mwenyewe, maisha yanaendelea. Yani mwanamke asiyeweza kuwa na uwezo wa kuwa na watoto anaweza kuwa na ndoa na akaishi vizuri, na akiwa na mwenzi ambaye upendo wao haujengwi na kuwa na watoto, wanaishi vizuri. Lakini mwanaume hawezi kuwa sasa na uwezo wa kumhudumia mke. Ndio wale kina Daniel wakiwa Babeli, walienda wakiwa vizuri, wakaambiwa hapa mfalme akashtuka, sasa hapa kuna mabinti zangu hapa, mtakuwa matoashi. Wakawashughulikia huko mahali fulani. Basi kina Daniel walikuwa wanaendelea tuna utumishi mbele za mfalme, hawana madhara. Hawana madhara. Nani anataka hapa nani vya ovyo ovyo? Wafalme walikuwa makini sana. Sasa tutaki fujo hapa. Sasa unaweza kukuta kijana anaamini kabisa kwamba akioa Mungu atafanya muujiza, muujiza mkubwa wa kipekee. Sasa anaoa, watu wanatawanyika, wako huko kwenye mapumziko, kila akisubiri marejeo ya Kristo, haoni hata dalili za mawingu wala tetemeko la ardhi. Wakishtuka asubuhi kwamba Bwana, we imekuwaje? Sasa nilifikiri Mungu angefanya muujiza pastor, lakini nimeendelea kuona ukimya kutoka mbinguni. Wanasema we Bwana umeshindwa kuhudumia ndoa. Na ikithibitika hivyo, Sasa kwa kanisani unaingia kwenye marudi, yaani binti akithibitisha kwamba mume wangu huyu ni toashi, lakini alikuwa analazimisha tu miujiza isiyo ya kweli, tunakuja kwenye ajenda kwamba huyu kijana amefanya molest, yani ni kama mpiga chabo. Wewe ulikuwa unajijua kabisa. Kwa nini umefanya mambo ambayo yanakufanya baadaye umekuwa kama unavizia watu kule mtoni wanaoga bila bafu? Kwa hiyo ukija ukaripio la miezi 6 ujifunze adabu ili usije ukaanza kutuambia kesho tena uanze kuzalalisha watu. Wewe si ulikuwa unajua ni towashi, kwa nini usikedumu mbele za mfalme kwa utulivu? Sasa nilizani muujiza. Wanaonielewa punga mkono. Ikithibitika hivyo ndoa hamna, usisumbue mahakama. Watu wanataka wafurahie ndoa, na ndoa ndio hiyo ndoa yenyewe. Sababu ya nne ni kifo cha mwenzi. Mwenzi wako akifariki, unaweza ukaoa tena au ukaolewa tena. Na ndio maana Paulo anawaandikia wajane ambao sio wajane hasa. Mume akifariki, basi tafuta wa kukufuta machozi hapo karibu. Usiomboleze. Yaani unaumia ukiviangalia vile vitoto, unakumbuka nyakati na baba, na wanawake wanaombolezaga. Yaani ukienda kwenye makambi madarasa ya wajane na wagane, wanakuwaga wajane tu. Wagane watu utamuona wapi wagane? Wagane wako kwenye madarasa ya ndoa. Nakuta kina bi mkubwa wako pale, hawana shida, na kipimo cha uaminifu kimeonesha kwamba wana uwezo wa kukaa hivyo na wakawa waaminifu bado. Yaani mwanamke anaweza akaachwa hapa, mume wake anaenda kusoma Ulaya miaka 10 na anarudi anamkuta akiwa yuko salama. Asijue tu kwamba kule amefariki. Shaambiwa amefariki, hiyo habari ni nyingine. Lakini kama yupo, unaweza kuta jamaa anarudi huku katoka scholarship miaka 7, kaacha watoto 4 Ulaya. We huna habari huko. Mmekaa baadaye anakuambia mke wangu nimekaa na jambo hili kifuani miaka mingi sana. Anakupanga. Panga. Sisemi muwe na mashaka na wale waliokuwa na scholarship au waliosafiri kwenda mbali. Anaishije? Hilo swali ni baki nalo. Kwa hiyo kama mwenzi amefariki, usiuzuie moyo. Njoo tukuombee, tufunge ndoa. Shela la bi mkubwa anaoana na mwenzi wake. Hayo harusi nitafurahi kuifunga. Bwana asifiwe. Haufungwi ukitaka kuoana. Namba 5 ni ile tunasema unyanyasaji, udhalalishaji au unyanyasaji wa kijinsia au udhalalishaji. Unakuta mtu anaoa anapiga mwanamke mpaka anazimia, au anamlazimisha kufanya matendo yasiyoenda sambamba na matendo ya ndoa. Yani mpaka unashangaa huyu mtu jamani. Ikithibitika hiyo kisheria, sio kwa Mungu. Kwa Mungu tunakwambia mtumishi, huo ni msalaba wako, ubebe. Kuna mzee mmoja alipiga mke wake akavunja mbavu. Sasa yule alipofika hospitalini, yule mama hospitalini hawatibu tu mtu, aambie wewe umepataje hii fracture mpaka umevunjika? Yule mwanaume alimwambia ukienda hospitali sema ulikuwa unamkamua ng'ombe akakupiga teke. Kwa hiyo mama akasema nilipigwa teke na ng'ombe, akawa ametibiwa. Samahani, nilitaka kusema ni wasabato, lakini ni watu waliomwamini Mungu. Ila ni kweli kwamba ni watu wa ndani. Sasa hizi sababu zisipokuwa moja ya sababu za kuacha ndoa yako, usiache. Nimesemaje? Yaani kama hajafa usioe wala usiolewe tena. Tulia mtu wa Mungu, tulia. Kama hajakupiga mpaka ukazimia kwa miezi 6 mfululizo au kukudhalalisha kingono na kila mtu anajua hivyo, tulia, usipate kupaparika kwenye ndoa yako, bado iko imara. Kama mwenzi wako ana uwezo wa kuhudumia ndoa vizuri, sio toashi, lakini tu kwamba ana tabia za kumvumilia, tulia, ulishajichanganya, vumilia. Kama sio umempokea Yesu alafu ameshindwa kukuvumilia, anataka muachane, yani ni mpagani, anakupenda, hajakwambia utoke, lakini analewa tirarira chakari. Nilikuta dada mmoja na mume ambaye analewa tirarira chakari. Nimesema namna gani? Yaani mwanaume anakuja, na siku hiyo nikawa nimebahati nzuri au mbaya niliwatembelea. Nilipowatembelea hivi ikawa tunaongea, it's a pastoral visitation. Mungu ana watu, ndio maana wanawaambia jamani, ukiwa kanisani humu usifikiri huyu mpendwa naye amekuja humu, tutaoana lini? Tulia. Humu kuna wema na uovu humu, huwezi kujua. Kila mtu amekuja na ajenda zake. Muamini Yesu kwa uaminifu. Usiamini hata nafsi yako mwenyewe. Roho huwa ni danganyifu, nayo ina ugonjwa wa kufisha. Sisemi msiaminiane. Kuna wengine sasa, yani kanisani nimetendewa jambo hili. Yaani kabisa kwenye hekalu la Bwana. Wewe ulijisahau. Ulijisahau. Kuwa makini, usiniamini hata mimi, muamini Yesu. Amen. Yeah, siwapi mashaka.
Lakini nakupa kanuni itakayokusaidia, utadumu na Kristo milele. Sasa nilipofika hapa, huyu mama akaanza kutafuta mume wake, kamtafuta kweli. Baadaye nikaongea naye, nikamtia moyo, tukaendelea nyumba nyingine. Wakati tunarudi tukapitia njia ile ile, yule mwanaume akawa mlangoni pale. Sasa, oh, mchungaji, Bwana asifiwe. Nikamwambia amina mtumishi, mnaendelea sasa. Mchungaji, naomba uje uniombee. Wakati umeingia nyumbani nilikuwepo, nilikuwa nawasikia. Nikaogopa. Nikaingia mpaka ndani, wakanikaribisha pahali pazuri, nikaketi. Lakini bahati nzuri tulikuwa tunaongea tu, ilikuwa siko peke yangu na tulikuwa tunaongea tu mambo ya kawaida. Akanisimulia mambo yote niliyokuwa nikiyaongea. Akaanza kulia, akalia sana. Amelewa, anatoa harufu ya pombe. Na mimi najitahidi nikiongea na tabasamu, anajitahidi ili tabasamu lisitokee. Akanishika mkono, akawaambia watu wengine bakini hapo. Mke wake na mzee wa kanisa na shemasi wakabaki pale. Akanishika mkono akaingia na mimi chumba fulani ambacho kipo kwenye, sio hata na mimi ujasiri wa kwenda kule nilikuwa naupata wapi? Yaani mtu yupo nyumbani kwake afu ananivuta kwenye chumba, yani huko kwenyewe na usalama huko unaweza kuishi. Lakini sio kitu gani kilikuwa, naona ni roho Bwana alikuwa kazini. Nikajikuta tunaenda, akaenda akanyanyua godoro la kwanza, akanyanyua la pili, chini ya nafasi ya kitanda akaniambia, "Pastor, nilikuwa hapa wakati tunaingia ndani." Akalia sana. Nikasema Mungu, hiki nakiona ni kitu gani hichi? Wakati huo mke wake ameongea mambo mengi ya kuombea na ameyataja mambo ambayo anatamani Mungu ayatende. Nazungumzia mambo ya ndoa, sio mepesi hivi tunavyoona, yana gharama. Ukishaoa umejichanganya. Narudia tena, kwa wema, yani natakiwa upambane mpaka Yesu akukute mshindi. Sasa akaniambia, "Pastor, mimi mke wangu ananiambia, ananiombea mimi na tabia ya ulevi ana nini. Namshukuru Mungu yeye anasali. Najikuta kuendelea kunywa pombe sana tena sana kwa sababu ya anavyonitendea. Kuna vitu fulani aliniambia pale, nikamsikiliza, nikakubaliana na mtu mmoja aliyeeleza kwamba unapokuwa na kesi ukisikiliza upande mmoja wakati wote kila mtu anayezungumza yuko sahihi. Ukiwasikiliza wote wawili unachanganyikiwa. Hii falsafa huwa naipenda sana. Yaani ukimsikiliza huyu anavyoongea habari ya mwenzi wake, huyu anavyoongea, yaani utagundua kila mtu yuko sahihi tu. Sasa basi wote mko sahihi. Mimi wanasema wote mko sahihi, basi Bwana awabariki. Hamna aliyekosea. Au wote mmekosea. Ndio hiyo tu. Wote wako sahihi na wote wamekosea. Kwa sababu kila mtu ana point ya msingi. Ndio maana ukitaka kuwa na ndoa iliyofanikiwa, mwenzi wako akikwambia jambo lolote linalokulalamikia wewe, usilijibu. Ichukue, fanyia matengenezo. Utafanikiwa sana. Kwa sababu kwako wewe ni sawa, kwake yeye lina maana kubwa. Kwa hiyo usitake akuelewe wakati yeye alishindwa kukuelewa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani mwenzi wako akikwambia chochote, kichukue, fanyia kazi. Kifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo alipokuja akaniambia kanini, baadaye ikabidi niongee na yule mama kwenye separate session. Nikamwambia, mama, kuna changamoto unayoipitia. Ni kweli mume wako anatumia pombe. Yumkini utamani kuwa na mume mlevi, lakini usije uka give up jukumu lako kama mama kwa mume ambaye bado anakunywa pombe. Na niligundua pia kwamba aliyeamini ni huyu mama, akaolewa na mume ambaye sio muamini. Kwa hiyo alikuwa anaingia kwenye ndoa anayofahamu gharama zake. Nikawa namkumbusha wajibu anaofanya. Kwa hiyo nikamwambia ni kweli inaweza kukuia vigumu. Maana alikuwa anasema pastor, wakati fulani ndani harufu ni mbaya ya pombe, si nini. Nikamwambia jitahidi, akija chukua nguo nzuri ulizoziandaa na manukato mazuri, mwambie abadilishe, weka matandiko mazuri, kaa nayo, kaa naye, endelea kufanya hivyo. Ni ngumu kama unavyouguza mgonjwa wa muda mrefu nyumbani au mzazi mwenye umri mkubwa, sio rahisi, lakini hiyo inatakiwa iendelee mpaka uifikie mwisho bila kumwombea afe. Na wakati kabisa sasa, Mungu siruhusu mama alale, mpaka tunamwanika mpaka lini? Si afe. Shetani akushindwe kabisa, wewe unawaza mambo ya kishetani. Mhudumie mama hapo au baba. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ikawa ni namna hiyo. Kwa hiyo hata kwenye ndoa, sababu zozote zisizo kati ya hizi hazitambuliwi na Biblia, hazitambuliwi na kanisa. Sasa kuna kitu ambacho kitafanyika. Ikitokea kuna mgogoro wa familia yako, tatua wewe mwenyewe kwanza. Ndugu yako akikukosa, inaenda ukafanyaje? Ukamuone. Mwambie mwenzi wako kwamba mme wangu, ninaona kuna jambo fulani ili silioni kuwa ni zuri, naomba Mungu akusaidie ili ufanye vizuri. Na mimi nafanyia kazi jambo. Jaribu ku maintain ile friendship. Japo kuna wakati mahusiano ya kirafiki yanapotea kabisa kwenye ndoa kwa sababu ya Pale ambapo tatizo dogo limetokea hamkulitatua, limeenda limeenda na limeenda zaidi. Huwa nashauri hata katika premarital counseling kwamba wekeni namna nzuri ya kugundua matatizo kabla hayajafika mbali, ikiwepo pale tu mtu unapopata hasira. Kwa mfano, mimi ikitokea nimepata jambo ambalo labda limenifanya nisifurahie kwa mwenzi wangu, unasema pastor, na wewe kuna vitu usifurahie. Wewe si pastor. Kwani pastor si ni na mimi na moyo, ni mtu kama wewe, na feelings, okay? Ni baba. Unafikiri nikifika nyumbani mimi naanza, oh, mke wangu, haleluya, Bwana asifiwe, haleluya Bwana. No. Sasa mke wangu lazima uwe na lugha fulani za kunani, unaonekana umekubaliwa na Bwana na mkeo pia. Jamani, Bwana asifiwe. Unaonekana baba na nini. Sasa una kanuni ya kanisa mpaka ndani unaiacha sebuleni huko. Sasa ikitokea kuna mahusiano, yani ukishagundua kuna tofauti zimefanyika, na anayegundua sio wewe uliyemkosea mwenzio. Yaani kama wewe umejichanganya kwenye mahusiano, ni yule uliyemkosea. Sasa uwezo wake wa kuchambua mambo ndio unaweza ukawa unatunza mahusiano au unabomoa. Nikwambie, ukishakuwa kwenye ndoa, sio kila unalotendewa baya ni la kumwambia mwenzi wako. Unaweza kumwathiri kisaikolojia. Yaani kuna vitu kama amekufanyia jambo ambalo hukulipenda, alafu unajua hii sio tabia yake, chuna. Unamlinda kisaikolojia kwamba ili isije ikawa kila saa unamwambia tatizo, kila saa unamwambia tatizo. Sasa, hey, yaani mke wangu mimi kila saa jana bana mimi bana mke wangu. Sasa amua unachoamua sasa. Yaani unamkuta mpaka amepanic. Lakini katika nyakati za kitu ambacho unajua oh, hiki, unakaa na mwenzi wako. Tena kuna nyakati za kuongea mambo mazito kwa namna rahisi, kwa wenzi, timing ile. Jua timing, kina mama, vizia timing nzuri. Sio wakati ambapo unakuta simu za kukumbushia empower, songesha watoto ada, sio nini, na wewe unamuongezea msongo mzee. Wakati mmefurahi, mmetulia, mmenini, pale mambo yako safi, mnaongea kwa sauti ya chini. Tuna tu story fulani hivi kwenye mambo ya ndoa. Sasa, lakini hivi juzi mke wangu niliona kama ulinuna nuna pale, ulinuna nini? So wewe na wewe huwa unazingua sana wewe. Uli nani sana sasa, mke wangu sama. Utajikuta tu mnaongea mnamaliza, okay? Know the timing. Lakini kama mazungumzo kama hayo hayapo, unaweka moyoni, itafikia wakati moyo hauwezi kujaza vitu. Niwaambie, tumeumbiwa mioyo ya nyama. Unasema mchungaji, unaanza kutupanga hivyo, si tuambie mambo ya Mungu. Nikwambie wewe, matatizo yana kikomo. Utatulia, kuna mtu mmoja akasema, you can't sweep the dust and put under the rug. Yaani kama kuna uchafu ukifagia ukaficha chini ya carpet kila saa utanuka. Kwa hiyo kama kuna jambo, muite mwenzi wako, mwambie kwamba mme wangu, nimekuwa nikifikiri jinsi ambavyo tumekuwa tunaangalia mambo ya fedha, naona kama kuna tofauti ndogo nikifananisha na vile tulivyokuwa tukifanya kwanza. Yumkini kuna namna nimefanya ambayo usimamizi wa fedha umekufanya uwe makini zaidi kutonihusisha, nisamehe. Unaona msomi huyo eh? Anachotaka ni mume wake kwamba mbona siku hizi mambo ya hela sikuelewelewi. Okay, jamani, nawapanga. Si niliwaambia namna ya kuresolve mambo kisomi eh? Ile ahadi niliyowapa kwamba unamwambia mbona hela siku hizi sioni zinavyotumika, lakini unalichukua lile tatizo kwako kwamba yumkini umegundua kuna sehemu fulani nimekuwa dhaifu katika usimamizi wa fedha, na ndio maana kuna baadhi ya vitu sivifanyi, nisamehe mume wangu, kwa dhati ya moyoni kabisa. Unaweza kushangaa mwenzi wako anakuambia kitu ambacho asingekisema kama usingesema kwa sauti ya upole. Lakini ona sasa mume wangu, siku hizi naona tu hapa hela matumizi hata uachiachi ovyo, ona watoto wamenini, ona yani wewe mwenyewe unaweza kukuta akiangalia tatizo umelisababisha. Hakukwambia akavumilia asikuletee shida. Saizi unamkera tena. Anaweza akakutafutia moja hiyo, basi utakuta mama kanuna huku, kanuna. Niwaambie kuna familia wana TV kubwa, sebule ilivyopambwa. Yaani wangekuwa wanakaa pale wanafungulia wanaangalia TV, avi unogi pale. Baba tukaja tu mmeshinda hiyo. Yuko ndani. Wewe kuna TV pale mzee, uioni flat screen tufungulia pale Hope Channel. Mambo mazuri. Lijiko pale, ukienda jikoni vitu vya samani vya nini vinapikwa vinogi. Ndoa imechacha. Wewe vitu lile jiko la gesi umelisahau. Halina moshi lile. Washa, tafuta tafuta tu chips kidogo, tu nini, tu chakula tutamu. Na mwenzi wako pale kaeni mpige story. Mwambie lakini bwana, hivi unajua kipindi kile ulikuwa unanunulia vocha wewe vifurushi, siku hizi uninunulie mume wangu. Mlishe kidogo. Sasa bwana nakula mwenyewe bwana, mimi sio mtoto bwana. Unakatakata story.
Lakini msipotatua matatizo madogo madogo, yakienda yakijaa, nikwambie there comes a point of no turning back. Kila ukiongea havieleweki, kila ukiongea havieleweki. Sasa inapofika hivyo ndipo utagundua kuna watu wanaviziana. Nimeona ndoa zinazovunjika kwa sababu ambazo ukiziangalia kwa haraka, ni sasa hivi nimejifunza tu, unaweza kukuta mtu anavyokuambia story ya jinsi ndoa ilivyoingia kwenye dosari, unaangalia mbona unasema hizi sababu mbona sio za msingi, kumbe nyuma kumekuwa na matukio mengi ambayo yalikuwa unresolved. Sasa wenzi, ninaomba niwashauri, au ninyi vijana mlioko kwenye mahusiano, sasa ni kama niliacha, kama mpo kwenye mahusiano, Ellen White anashauri kwenye kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza kwamba pakiwepo na tofauti, kutaneni, zitatueni wenyewe. Yaani nyinyi vijana mpo kwenye mahusiano, huna haja ya kumwacha mtu kimoyomoyo. Au no, mkutane, omba. Mkisha sali, eleza kwamba rafiki yangu, nilikuahidi kwamba tungeoana pamoja, lakini nimegundua kuna tabia fulani ambayo mimi nimejitahidi katika kipindi hiki tulichofahamiana na mahusiano ningeikubali, lakini naona naweza nisiweze tukiwa tumeoana. Hiyo ni sababu ya msingi ninayoomba tuache mahusiano yetu. Tena uwe katika msimamo imara. Kwani mligombana nini? Sasa kama ulikuwa unapokea vitu vya gharama na ni vimeisha, umepewa 150,000 ambayo haikuwa kitu. Heli simu unaweza kusema bana, nimekuita hapa tunaacha mahusiano yetu na kasimu kako hako kama chama tatu na zile siku na hizi hapa na hii kitenge. Mungu akubariki. Sasa kama gharama ilikuwa kubwa sana, unaanza kufikiria hivi vitu vyake vile nitavirudisha wapi mimi? Nimekunywa soda mimi, chips zile kuku nitazirudisha wapi? Huyu nikimkatalia atakufa huyu, ngoja nikubali hivyo hivyo. Vinakuja kurudi wakati tayari umeshakuwa na watoto uko nao pale, unasema mimi nimeshindwa kuvumilia. Ulikuwa mrembo wewe, ungeachika hata una mtoto basi angalau soko bado linaita huko, bidhaa iko vizuri. Samahani, msiseme pasa ni wa kibinadamu huyu. Kuna watu wanaachika wamechoka. Mpaka sasa yeye anaenda kuanza wapi maisha? Kuna bi mkubwa mmoja alikuja akaniambia mahali fulani ikiwa sasa pastor, akacheka kule, sasa mume wangu anataka kuniacha. Mimi sasa naenda kuolewa na nani mwanangu? Yaani alikuja kirafiki kabisa akaniambia, mchungaji wewe ni mwanangu kabisa, lakini wewe ni mchungaji wangu, ni kiongozi wangu, tuombe. Alafu akacheka sana, nikamwombea na yeye. Nikamwambia Mungu atakupigania. Alikuwa na mume mtu mzima, lakini basi kuna mambo fulani hayakuwa yameenda vizuri. Nikasema ndoa hizi tunahitaji kuomba neema ya Bwana. Amina jamani. Kwa hiyo sasa kabla havijachacha sana kijana, chomoka mapema, acha mahusiano. Au ukishaingia kwenye ndoa hapa alivyoungamanisha Mungu mwanadamu asivitenganishe, ushajichanganya wewe. Yaani kishafika hivyo tulia, kuwa na kifua kipana. Kuwa na kifua kipana, tunza vitu, kubali kupambana na madhaifu uliyogundua ya mwenzi wako. Sasa kuna vitu ninavyovisema. Cha kwanza nimesema we mwenyewe uwe suluhisho kwa mwenzi wako. Usimkimbilie mchungaji. Hata ndoa nilizozifunga huwa nawaambia vijana, nawaambia usinipigie simu kama hamjapambana na hali zenu wenyewe. Hiyo mchungaji aliyetufungisha ndoa, tunamshukuru Mungu alitufundisha hiyo na sisi tuna implement. Hatujawahi kumpa mambo ya kesi. Wazazi wetu hawajui kesi tulizonazo. Tunawapa tu habari njema. Mchungaji aliyetufungisha ndoa ndo anayewabariki watoto wetu, anawawekea mikono. Yaani wanabarikiwa na mchungaji aliyetufungisha ndoa. Mungu amempa maisha mzee Timas bado yupo. Jamaa Bwana asifiwe sana. Anawabariki. Yaani yeye anakutana na habari njema. Sasa wewe na matatizo, alafu kuna wakati mmegombana huko, umemwambia mama, alafu mmepatana. Mbona husemi siku hizi kwamba umenunuliwa kitenge? Kwa hiyo mama anasema, mwanangu unaendeleaje na ndoa? Anajua una vya moto vinaeleweka, kumbe huko beach huko mna enjoy maisha. Umewapa namna fulani hasa. Hiyo hapana. Sasa kwa kanisani ukiona yamezidi sana, unaweza ukahusisha mtu unayemwamini kwamba atawasikiliza, na mchungaji au ni shemasi mkuu, okay? Mwite, mwambie mtu, lakini usifanye hicho kitu kama unajua kuna wakati wa kumwacha Mungu atende bado, si ndio? Kwa nini unamuhusisha? Kwa sababu hapa kanisa unapolihusisha, unapomhusisha shemasi au mchungaji au mzee wa kanisa, ni ili kuangalia kwenye chanzo cha tatizo hili nani ndiye nini, tunasema kwenye tatizo hili nani ndiye chanzo, kwa sababu mtaenda wakati fulani kanisa litaheshimu maamuzi yenu. Unaweza kukuta mama anasema, mimi mume simtaki, ni mzinzi, simpendi tu, aniingii moyoni pastor, kwa hiyo nataka talaka yangu. Utasema hiyo sababu ni ya msingi, tutaheshimu maamuzi yako, lakini kanisa halitambui njia hiyo ya kupeana nini talaka. Utaenda mahakamani, talaka utapata, lakini ninapohitimisha yafuatayo haya, kama una kalamu andika ukurasa, utajisomea mwenyewe. Yaani ikitokea mshiriki umeacha mke Au umeacha mume, jua yafuatayo.